Yes, jana kila kitu kilikuwa wazi kuhusiana na ile draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Ni kujuza taarifa kuihusu klabu ya Yanga. Wao wanajiita wananchi. Mara baada ya draw kufanyika, walimpata yule ambaye kimsingi wao walimkusudia, wao walimlenga, wao walimhitaji. Nazungumzia klabu ya Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Mashabiki wengi wa soka, kwa maana mashabiki wa Yanga, lakini pia viongozi wa Yanga, hata wachezaji pia wa Yanga walikuwa wanatamani sana kukutana na Rivers United katika hatua ya robo fainali, na draw mara baada ya kuchezeshwa jana wamepangiwa dhidi ya Rivers United. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said yeye anaamini ya kwamba wanakwenda kuifunga Rivers United nyumbani, lakini pia wanakwenda kuifunga kwenye mchezo mwingine wa ugenini. Namnukuu hapa rais wa Yanga Engineer Hersi kile ambacho alikizungumza. Anasema tumefurahi kupangiwa Rivers United. Naomba niwahakikishie wanayanga tutawapiga Rivers United kwao Nigeria, na hapa nyumbani tutawapiga pia. Hiyo ni rais wa Yanga akitamba mara baada ya draw kufanyika na Yanga kupangiwa kucheza dhidi ya kikosi cha Rivers United. Mechi ya kwanza itapigwa ugenini. Yanga wanataka kucheza ugenini mechi ya kwanza dhidi ya Rivers United, ambapo katika mchezo huo ambao utafanyika tarehe 23 mwezi April, Yanga watakuwa wageni wa mchezo. Lakini wiki moja baadaye tarehe 30 mwezi April, Yanga atakuwa uwanja wa nyumbani wa Estadio de Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha Rivers United. Na kama wakifanya vizuri Yanga na kutinga hatua inayofuata, kwa maana hatua ya nusu fainali, wanakwenda kukutana na mshindi wa mechi kati ya Pyramids FC kutoka Misri ama pengine Marumo Gallants kutoka pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ramani ilivyo, akishinda nusu fainali ni fainali. Robo fainali nyingine ambazo jana zilifanyika kwa maana draw yake ya kwanza kabisa ni Pyramids dhidi ya Marumo Gallants, lakini ya pili ni US Monastir dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia kuna mechi kati ya USM Alger dhidi ya AS FAR Rabat. Hii ni ya Morocco, wanakwenda kucheza robo fainali nyingine, na Rivers United dhidi ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo rais wa Yanga amehakikishia kwamba watashinda nyumbani na ugenini katika mechi husika. Mara kadhaa pia amekuwa akinukuliwa pia hata nyota wa kikosi cha Yanga Fiston Kalala Mayele akisema kwamba wanatamani sana kukutana na Rivers United ili wakalipe kisasi. Wanaikumbuka ile mechi ya Rivers United na Yanga kipindi kile Yanga wanafungwa goli 1-0. Wachezaji wengi hawakuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Hata ile listi ukitazama utakuwa unangamua ama unaona kwamba kulikuwa na nyota wengi sana ambao hivi sasa hawajacheza kabisa katika haya mashindano kwa msimu huu. Wengine walishaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Nikukumbusha kuhusiana na kikosi kile ambacho kilicheza dhidi ya Rivers United kipindi kile. Golikipa Djigui Diarra alikuwepo, lakini beki wa kulia ni Kibwana Shomari, Adeyum Saleh ambaye hivi sasa yupo, Dickson Job yupo, Mwamnyeto yupo, Mukoko Tonombe pia yuko, Jesus Moloko yupo, Mauya yupo, Makambo yupo, Faisal yupo lakini hachezi, pamoja na Yacouba Songne ambaye hayupo hivi sasa. Kina Kabwili alikuwa bench, Pogo Defrey Bangala alikuwa bench, Abdallah Shaibu Ninja pia alikuwa kwenye kikosi akiwa bench, Kaseke, Faridi Nchimbi, Yusuf Naseron, Tibazon Kiza. Kwa hiyo ukiangalia Yanga wana maigizo mengi sana kwenye kikosi. Kina Mayele wameongezeka pale kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, kina Juma Shaban, Joy Lomalisa yupo kwenye kikosi. Kwa hiyo tusubiri tuone kama maneno ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said yataklik, kama kweli watafanya vizuri na kushinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini dhidi ya Rivers United kutoka pale Nigeria. Kumbuka wewe na sisi ni kitu kimoja, unapaswa kulike, kucomment na kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante, enjoy, uwe na siku njema.